Kishapu ni miongoni mwa wilaya sita zilizopo mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Wilaya hii ina wakazi zaidi ya 300,000 na hapa ndipo Catherine Revocatus anapoendesha biashara yake ya kushona cherehani. Mafunzo haya ya ushonaji aliyapata katika shirika la kiraia linalopinga mimba na ndoa za utotoni mkoani Shinyanga nchini Tanzania, Agape. Catherine ni mhanga wa mimba na ndoa za utotoni. Alipata ujauzito akiwa bado anasoma elimu ya msingi akiwa na umri wa miaka 14.
Kwa jinsi jamii ya huku kwetu wanavyotengwa baada ya kubeba mimba, jamii inakuwa imekutenga. Kwa hiyo nikawa nimekosa mwenzangu, nimekosa pa kuelekea nyumbani, nikawa hatuelewani na wazazi wangu, nikawa nimeolewa.
Aliolewa akiwa na umri wa miaka 15 na akapata mtoto wa pili akiwa katika umri huo mdogo. Mwaka 2014 shirika la Agape lilifanikiwa kumwokoa kutoka katika ndoa hiyo na kumpatia elimu ya sekondari na baadaye ujasiriamali uliompa kujiajiri.
Shirika la Agape ndo wamenifundisha jinsi ya kufanya biashara, ya kuongoza biashara vizuri, kujua faida na hasara za biashara, kupangilia, kufanyaje, na hata kushona pia. Maanake bila kushona sidhani maisha yangu kama yangekuwa kama hivi mnavyoniona, ningekuwa nyuma sana yani.
Kulingana na takwimu za mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania unatajwa kuwa na idadi kubwa ya mabinti wanaokumbwa na tatizo la mimba na ndoa za utotoni ukiwa na asilimia 58. Sababu kuu inayotajwa kuchangia hilo ni umaskini pamoja na mila na desturi. Shirika la Agape limefanikiwa kuwaokoa mabinti zaidi ya 700 tangu mwaka 2013 kupitia mradi wa kupinga mimba na ndoa za utotoni.
Nimeolewa hapo, baada ya muda tukawa tumeshindana na mzazi mwenzangu tuliyekuwa tumeoana naye. Baada ya kushindana, nikaenda kufanya kazi za ndani Shinyanga mjini.
Wapo walioendelea na elimu ya sekondari na wapo ambao wamefundishwa shughuli za ujasiriamali na sasa wamejiajiri katika biashara zao. Shirika la Agape huzifikia jamii zinazokumbwa na janga hilo kwa njia ya sinema na mikutano ya hadhara. Mustafa Isabuda ni afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika hilo.
Upande wa mimba za utotoni kuna mabadiliko kidogo. Mwaka 2015 2016 Tanzania Demographic Health Survey walifanya utafiti ambao umeonyesha mkoa unaoongoza si Shinyanga tena, bali ni mkoa wa Katavi asilimia 45, Tabora asilimia 43, Dodoma asilimia 39, Mara asilimia 37 na Shinyanga kwa sasa ni mkoa wa tano kwa asilimia 34.